Naam, na tunaendelea na taarifa nyinginezo ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta anafanya kikao cha pamoja na rais mwenzake wa Malawi Lazarus Chakwera aliye kwenye ziara rasmi ya siku 3 humu nchini. Rais Chakwera aliwasili nchini Jumanne kabla ya kuhudhuria sherehe za sikukuu ya Mashujaa kama mgeni rasmi, akitarajiwa kukamilisha ziara yake hii leo. Marais wawili wamepangiwa kutia saini mikataba ya kibiashara na kujadili njia mbalimbali za kuimarisha uhusiano kati ya Kenya na Malawi. Na hivi sasa mwanahabari wetu Hassan Mugambi yupo katika ikulu ya Nairobi kushuhudia heshima anayopewa rais huyo na pia kushuhudia pia vile vile mazungumzo ya kidiplomasia kati ya marais hao wawili. Hassan Mugambi, kufikia sasa wapi shughuli imefika?
Naam, shukran sana Rashid. Kwa sasa kile ambacho kinaendelea ni kwamba marais hawa wawili wanafanya mazungumzo ya kidiplomasia kati yao na ujumbe ama jumbe zao ambazo ziko katika chumba kimoja katika ikulu ya rais hapa jijini Nairobi, ambapo wanaangazia tu masuala mbalimbali ambayo yatakuwa yanafungamana na uhusiano kati ya mataifa haya mawili, ima ikiwa ni yale ya kibiashara na mambo kama hayo, na vile vile kabisa uhusiano tu wa kidiplomasia kati ya mataifa haya mawili. Kumbuka kwamba hapo awali tumeona kwamba Rais Chakwera akiwa ni mwenye kukabidhiwa ile heshima ya mizinga 21 inayokabidhiwa rais ambaye anatembelea taifa hili kwa ziara rasmi, na vile vile kabisa kabidhiwa fursa ya kuwa ni mwenye kukagua gwaride la heshima lililokuwa la majeshi ya nchi kavu hapa nchini Kenya. Kwa hiyo ni mbwembwe ambazo zilikuwa hapo awali, na kwa sasa ni yale ambayo yanaendelea tu ni mazungumzo kati ya hao marais wawili ambayo watakuwa wanatoka hapa nje kutueleza tu ni nini haswa wamekubaliana kati ya mataifa haya mawili, ikiwa ni pamoja na masuala ya kibiashara na vile vile kabisa uhamiaji wa raia wa mataifa haya mawili, na vile vile kabisa wale wawekezaji wa mataifa haya mawili kwenda katika taifa lake na vile vile kabisa kuja hapa katika taifa hili la Kenya. Kwa hiyo ni kikao cha wanahabari ambacho kitafuata baada ya mazungumzo hayo ambayo tunasubiria kwa sasa, Rashid.